Kwanza kabisa nipende kuambia wananchi na wapenzi watazamaji wa televisheni hii kwamba huu ni mwezi wa msamaha kwa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari au kwa watu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria.
Ah. Eh.
Huu ndio mwezi wa msamaha. Lakini msamaha huu pia unakuja na msingi ambao tunasema kwamba ni tangazo la serikali namba 537 la tarehe 28 mwezi wa 8 2025, ambalo linakuja kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi 2015.
Okay.
Lakini vile vile tunakuja kuiona inakuwa ni government notice ya msamaha wa silaha na msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari ya 2025.
Mm.
Ambapo tunaona sura ya 223 ya sheria ya udhibiti wa silaha inaelezea. Lakini pia notice pia imekuja na imeletwa na chini ya kifungu namba 66 kinachompa dhamana na mamlaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mamlaka za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar zinazohusika katika masuala ya nini ya udhibiti wa silaha kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa kushirikiana wote sasa ndo hichi kifungu kinawapa dhamana ya kuweza kutoa msamaha kwa wausalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Lakini pia mbali na hapo tunakuja kuona kwamba nchi yetu ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa UN, ambapo Julai 18 nchi yetu iliweza kuhudhuria mkutano wa Baraza la Usalama pale New York Marekani, ambapo moja ya makubaliano na maridhiano na mikataba iliyosainiwa ni mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu.
Yeah.
Lakini pia vile vile tunakuja kuona nchi yetu pia ni mwanachama wa Umoja wa Afrika AU, ambapo wao kuna kikao kilifanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 4 pale Julai 2017 Addis Ababa Ethiopia. Lakini ajenda kubwa ilikuwa ni mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu, ambapo walitenga tarehe mosi Septemba hadi tarehe 30 Oktoba kila mwaka utakuwa ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari.
Mm.
Na ni kwa nini imekuja? Kwa sababu wameona jitihada, kila nchi imefanya jitihada za operation misako ukamataji, lakini bado nchi zingine zinaonekana kuwa na mrundikano wa silaha hizi haramu katika jamii, hivyo wakaamua kuja sana hiyo tarehe niwaambia kwamba itakuwa ni tarehe mahususi ya usalimishaji.
Mm.
Lakini chimbuko la haya yote ni nini? Kwa sababu mzagao tunasema uzagaji wa silaha katika jamii au katika nchi unapokuwa ni mkubwa unapelekea changamoto za kiusalama kama vile makosa ya vifo vinaongezeka, hofu, matishio, kujeruhi na mambo hata pia kukwamisha uchumi, maendeleo ya uchumi wa nchi husika kutoendelea kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza kusema kwamba ndio msingi mkubwa wa tangazo hili.
Okay.
Msamaha wa umiliki silaha haramu, mwezi wa msamaha wa umiliki
Ndio haramu, ndio mwezi wa msamaha wa usalimishaji
usalimishaji wa silaha haramu.
Usalimishaji.
silaha haramu kwa hiari,
Kama kuna mtu anamiliki silaha kinyume na utaratibu, ndo hao ambao sasa mnadili nao.
ndio. Ndio na pia silaha hizo ni zipi? Labda kwa kuongezea ni kwamba silaha hizo ilikuwa ni silaha za kiraia au silaha za kivita. Lakini pia wananchi wapende kukumbuka hapa tunaongea silaha za moto, wasije wakasema rungu na mikuki na panga.
Mhm.
Hizo jamani, endelee nazo kule nyumbani. Hizo huko hatuzihitaji.
Hizo hazina shida.
Hizo zina shida. Tunaelewana vizuri, sisi tunachotaka ni silaha za moto.
Mm.
Bunduki, bastola
Ambazo tunasema silaha nzito, silaha ndogo na nyepesi.
nyepesi.
Lakini pia kama hata za kivita unazo kule ndani, wewe tulete, ambazo nitazitaja kwa makundi haya ni kwamba tunaposema silaha za kiraia ni kama vile pistol, shotgun, rifles, air gun.
Mhm.
Hizo ni silaha za makundi ya kiraia na gobore ambazo zinatengeneza kienyeji katika jamii zetu nyingi zinazotuzunguka.
Mm. Okay.
Lakini pia tuna silaha za kivita ambazo tunaongelea ni kama AK47, G3, kuna hizi RD zilizokuja, hizi silaha mpya na matoleo mengine ambayo yanaendelea kutolewa kila siku.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni silaha za kivita.
Mm.
Lakini kama mtu kule ndani ana light machine gani, mashine nzito, pia tunaweza kumuomba akaiwasilisha.
Mm.
Na kama mtu mwingine anayo hiyo tunasema light machine gani, anayo heavy, ana 12 na zingine tunaziomba. Lakini pia sio silaha tu, ndugu mtangazaji, pia hata risasi.
Ndio maana tunasema udhibiti wa silaha na nini na risasi.
Risasi.
Kama mtu anajua na risasi ziko pale, huko nyuma aliwahi kuwa mhalifu, sasa hivi ameokoka, ameamua kuachana hayo mambo, huu ndio mwezi wake kuzileta.
Mm.
Lakini kama wapo ndugu ambao wanawapokea watu, mwisho siku anawatelekezea mabegi pale nyumbani, anapokuja kupekua anakuta kuna silaha ziko kwenye begi, ndio muda kuzileta.
Okay.
Kuna wengine ambao wanapangisha watu miaka naenda rudi, hawarudigi, akivunja chumba, akileta serikali, akivunja chumba anafungua kuta kuna silaha zimo ndani, ndio mwezi wa kusalimisha.
Mm.
Mwingine ananunua shamba katika kulima, anafukua risasi au anafukua silaha.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo huu ndio mwezi wa msamaha, wanaweza kuleta hizo silaha.
Na zoezi litaenda kwa muda gani?
Okay.
Hili zoezi ni zoezi ambalo linakuwa na siku kama 60 hivi.
Mm.
Ndio swali limeanza Agosti 28.
Tarehe 1 Septemba ndio lilianza rasmi, na tarehe hiyo ndio ambayo msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishina, deputy commissioner David Misime alitoa tamko rasmi kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani.
Septemba mwezi. Okay. Okay.
Kwa hiyo hayo ndio tulionayo, na pia yapo mengi, na naweza nikakaribisha ndugu zangu na nyie kwa lolote.
Mhm. Okay. Mi nataka niulize swali hapo. Unajua sisi binadamu, sio Watanzania, ni binadamu wote.
Ndio.
Mtu unapomwambia hata ukimwambia mtu jisalimishe mwenyewe, anaanza kujiuliza sasa ni muda wangu muafaka wa kujipeleka mwenyewe, yani najipeleka kufungwa, kama ni mtego.
Anaona kama mtego.
Ndio.
Hii labda huyu ambaye anamiliki hizi silaha na risasi is it?
Ndio. Yes.
Yani
Unamhakikishiaje?
mnamwaminishiaje na kumhakikishia kwamba yuko salama?
Sawa sawa. Nikushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa katika tangazo hili la serikali lenye GN namba 537 kuna kipengele kinasema kwamba msamaha au kwa wanufaika hawa watu kwanza kabisa hawatakamatwa, hawatashtakiwa wala kubuguziwa kwa namna yoyote.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza watanufaika nacho, lakini pia watatakatishwa na kupewa kinga kama raia wema na Wasamaria.
Okay.
Ah.
Tumeelewana vizuri eh? Na mbali na hapo, yapo masharti ya msamaha huu ambao ni masharti makuu kama tatu hivi na ni marahisi.
Okay. Mm. Mhm.
Ya kwanza, sharti la kwanza, hatashtakiwa. Kinga anayopewa hatashtakiwa kwa mujibu wa kifungu namba 66 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi.
Okay.
Kwa hiyo hata yeye akiona unamuhoja mwambie rejeeni kusoma kifungu namba 66.
Awe free.
Wakikisoma wataelewa, watajua kabisa kinajieleza wazi.
Mm.
Tumeelewana vizuri? Na kifungu hicho kinampa waziri mwenye dhamana kuwasamehe wananchi.
Mhm.
Ndio tunapitia sasa kwa yeye tamko la AU sasa, ambayo ni tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 30 hiki kipindi hiki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwananchi anaweza kusalimisha, hata shtakiwa kwa chochote. Lakini sharti la pili limempa muda wa kuileta, ambao saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni, bila kujalisha ni weekend, siku 7 za wiki, yani masaa 24 siku 7 za wiki, siku 30 kwa mwezi mpaka siku 60 kwa miezi miwili.
Mm. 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 Okay.
Tumeelewana ndugu mtangazaji?
Uh-huh.
Ambapo lakini mpaka sasa hivi inaonekana tumeshaenda, tuna siku 37 tu zilizobaki.
Mhm.
Kwa hiyo muda ni mchache sana.
Hali ikoje?
Na sharti la mwisho kabisa limeeleza maeneo mahususi kwamba pamoja na hapo wakishazileta hizo silaha haramu, je, wazipeleke wapi?
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa natamani kujua.
Mhm.
Tumeelewana vizuri?
Serikali ya mtaa
Serikali imetenga maeneo mahususi mangapi?
matatu.
Matatu kwa mujibu wa tangazo. Lakini sehemu ya kwanza ni kupeleka vituo vya polisi madaraja yote, unaona.
Okay.
Lakini sehemu ya pili ni kupeleka katika ofisi ya walinzi wa amani ambao ni serikali ya kata na serikali ya mtaa.
Mhm.
Okay.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Lakini kuna mwingine akasema, je, tukipeleka kwa shehe, askofu na wachungaji?
Mm.
Bila shaka wale ni wadau na walinzi wa amani. Kwa hiyo ukipeleka kule wale tutawasiliana nao. Yeye ndiye anamwambia bwana, mimi nimesalimisha silaha yangu hii hapa, mimi naona sitaki kufika huko. Wewe bwana, nimeileta hii hapa, wapigie waje wachukue. Watatupigia sisi, tutaenda kuchukua silaha yetu. Tumeelewana?
Hivi haiwezekani hizo hii kwenye wale
Hii ni kwa wale wenye hofu na wasiwasi sasa.
Wenye hofu na wasiwasi kwenye kipe
Anaona akipeleka polisi
we
mwenyewe.
atatiwa nguvuni. Kwa hiyo bora upeleke
Kwenye hayo maeneo.
Ndio maana tukasema serikali ya mtaa pale kuna mtendaji na mwenyekiti wa kijiji wako pale, au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini pia kule katani kuna mtendaji wa kata, wapo wale madiwani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kama unaona polisi changamoto, basi ataipeleka kule. Wale wao watakuja kutoa ripoti, bwana leo tumepokea silaha AK47 ya mwaka 56 hiyo hapo. Tumeelewana vizuri? Ndio. Hii wanaile tu tunaingiza kwenye orodha kwamba kwa wilaya ya Kinondoni leo imesalimisha silaha moja au zimesalimishwa mbili.
Okay.
The Bantu, the Bantu.